Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya KAJALA, ambapo kwa namna moja au nyingine wadau huko mitandaoni bwana wamedai kwamba KAJALA bwana amedondosha dongo kwenda kwa HARMONIZE moja kwa moja, kitu ambacho kimezua mjadala mzito. Hii ni kufuatia kwa tukio la msiba wa Maunda Zorro, ambapo HARMONIZE pamoja na KAJALA wote walikutana katika msiba huo, japokuwa hawakukutana face to face wala wakuonekana kwa pamoja wala kuzungumza lolote, kwa sababu kila mtu alikuwa amefocus na kile ambacho kilichompeleka, yani kila mtu alikuwa amefocus na msiba. So KAJALA na HARMONIZE bwana hawakuonekana kabisa wakiwa wanazungumza, lakini ujumbe ambao tumeuona kutoka kwake KAJALA unaonekana kabisa kwamba ni una resemble au una relate na issue ambayo inaendelea kati yake yeye na HARMONIZE, ambapo tunafahamu kwamba HARMONIZE bwana of course hivi karibuni tu amefanya jambo kwa muda mrefu sana, ni takriban almost mwezi mzima HARMONIZE amekuwa akimuomba msamaha, akimbembeleza, akimlilia KAJALA arudi kwake. Lakini kwa siku hiyo bana ya msiba ndio ilikuwa siku pekee kabisa ambayo KAJALA ameonekana publicly. Hivyo basi watu bwana moja kwa moja waliamua wamdondoshee, wampenyezee swali kuhusiana na HARMONIZE kwa namna moja au nyingine, ambapo KAJALA alikataa kujibu hilo swali, lakini baadaye katika ukurasa wake wa Instagram alikuja kuweka post ambayo ilikuwa inaonekana kama kabisa moja kwa moja kama vile ameamua atoe jibu kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. So kwa mujibu wa KAJALA mwenyewe alivyoulizwa swali kuhusiana na issue za HARMONIZE, alitoa majibu haya.
Tano anafanya nini, lazima atanifuata DM.
Samani pia umepita maeneo ya Kinondoni labda pengine hivi karibuni kwa juu Manyanya pale.
Kinondoni. Kwa nini?
Kwenye mataa pale labda pengine umepita umeona eneo.
Unarudi kule kule nilipokatalia.
So KAJALA bwana amegoma kujibu swali kuhusiana na issue za Kinondoni na vitu vingine kama hivyo, ambapo ndipo bango lenye picha yake yeye na HARMONIZE limebandikwa mitaa hiyo ya Kinondoni Manyanya. So kuna watu wamehisi kabisa kwamba kwa jinsi situation inavyoonekana kuna uwezekano wawili hawa wakarudiana as soon as possible, lakini still kumekuwepo na maswali mengi baada ya post ambayo ameiweka KAJALA kupitia ukurasa wake wa Instagram. So katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, baada tu ya matukio hayo kupita ya msiba, KAJALA aliweka posti ambayo inaonyesha mapeasi mawili. Mapeasi haya bwana, kuna peasi moja limeoza alafu limeegemeana na peasi lingine ambalo linaonekana kwamba na lenyewe pia limeanza kuoza, yani limeambukizwa uozo na peasi la kwanza, kitu ambacho yeye mwenyewe KAJALA hapa chini ameweka caption ambayo inasomeka kwamba a perfect example of being alone is better than being with the wrong person. Yani maana yake ni kwamba huu ni mfano mzuri kabisa wa kufahamu kwamba kuwa peke yako ni bora kuliko kuwa na mtu ambaye sio sahihi. Sasa basi hapo ndipo hisia za mashabiki zilipokuja kuinuka baada ya kuona posti hiyo ambayo inamaanisha kwamba kuwa peke yako ni bora kuliko kuwa na mtu ambaye sio sahihi. Yani a perfect, huu ni mfano bora kuonyesha kwamba kuwa peke yako ni bora zaidi kuliko kuwa na mtu ambaye sio sahihi. A perfect example that being alone is better than being with a wrong person. So hii bwana ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba KAJALA ameamua bora awe peke yake kuliko kuwa na mtu ambaye sio sahihi kwake. So hii bwana watu wakawa wametafsiri kama vile ni dongo au ujumbe kwa namna moja au nyingine kwenda kwa HARMONIZE kwamba yeye ameona bora awe peke yake na labda HARMONIZE sio mtu sahihi kwake. Hivyo ndivyo watu wengi sana wameinterpret hiyo posti ya KAJALA, ambapo page nyingi sana kiukweli zimeposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, hapa kuna dalili ya kukubaliwa mtu, ameandika hivyo, okay. Haya, kuna mtu mwingine hapa amepost akasema kwamba kweli kabisa KAJALA, okay. Kuna mtu hapa amemsupport. Daily Story amesema kwamba bwana dada katupa jiwe gizani huyu. Yeye ameona kabisa hili ni dongo. Kuna Suma hapa amepost akasema kwamba hivi KAJALA ana maana gani tena? Kuna mtu mwingine hapa Habari Trending amepost akasema kwamba bwana hapa Hamna dalili za kukubali, ameandika hivyo. Yani it means kwamba yeye kwa jinsi yeye mwenyewe Habari Trending alivyoisoma hii, ameona kabisa kwamba hapa hakuna dalili ya Harmonize kukubaliwa. Lakini still tucheki hapa kidogo baadhi ya maoni kutoka kwa wadau ambavyo wenyewe wameelewa hii posti ya Kajala. Okay, kuna mtu hapa anaitwa KGKB Boy amesema kwamba, ameweka hapa maoni yake hapa, ameandika kwamba bwana, samaki mmoja kaanza kuoza, wote wanaanza kuoza. Ibra Ali TZ amesema kwamba bwana, ana maana kwamba Harmonize hilo peasi lililooza, alafu anataka amletee mwenzake uozo wake. Ameandika hivyo kisha akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Kendi Tunu amesema kwamba bwana, kwanza tumemuona jana live na kamera ya kawaida, amesema hivyo. Emmanuel Kiula amesema kwamba kiukweli mtajua mjui na makonde wako. Okay, kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Patrick Ngalia anasema kwamba bwana, endeleeni kuhangaika na hao viumbe. Julius 55 amesema kwamba bwana, kwani kusoma hujui chawa wewe, kwani mtu akikataa si move on, mbona tunalazimishana sasa? Ameandika hivyo. Innocent Joseph amesema kwamba bwana, mfano mzuri kabisa na bora uwe peke yako kuliko kuwa na mtu asiye sahihi, ameandika hivyo. Okay, Petronila amesema kwamba bwana alishawahi kuwa na the right person, kwani ameuliza hivyo. Majani ndo kiboko yake. Okay, kwa mtu mwingine anasema hii ni pua kabisa, anaitwa I'm Invyo ameandika hivyo. Mtu mwingine anaitwa Danny Tagan amesema kwamba bwana kaambukizwa uozo. Kidonga Junior amesema kwamba tayari hapo mambo yashaoza. Kwa mtu mwingine anasema nadhani huo ujumbe utakuwa umefika, anaitwa Neigwa ameandika hivyo. Okay, Eddie Maria amesema kwamba bwana dogo aache ushamba, mwanamke amtaki, ya nini kukazania, ameuliza hivyo. So comment za watu wameelewa hivyo jinsi ambavyo nimekuelezea hapo awali kwamba wamenote kwamba hii ni kitu ambacho labda ni Kajala tayari ameshafanya maamuzi yake, na kama amefanya maamuzi ingekuwa vema kama vile angeweka kile kitu bayana ili Harmonize ajue kabisa kwamba hakuna matumaini kuliko kama vile anamvuta Harmonize, anahisi kama vile kuna kuwa na matumaini kati yake yeye na Kajala kurudiana, kwa sababu mpaka sasa hivi Kajala hajatoa jibu lolote ambalo ni rasmi. So hii issue kama Kajala angekuwa haipendi au hafagilii hivi vitu na hana mpango wa kuwa na Harmonize wala hana plan, basi moja kwa moja angeshamkata mshikaji na ingeshafahamika kwamba Harmonize amekataliwa, kila mtu angekuwa amesha note nini kinaendelea. So lakini Kajala amekuwa kama vile anadondosha dondosha caption fulani hivi katika Insta story yake kama kushtua watu na vitu vingine kama hivyo. So ili swala linaonekana kwamba litachukua muda na uwezekano wa kukubaliwa Harmonize bado upo, kwa sababu kama ungekuwa haupo obviously Kajala angeshamkata mshikaji faster sana na hizi habari zingekuwa zimeshawekwa kapuni. So hivyo ndivyo hali ilivyo, lakini nawe pia ukiwa kama mdau unaweza ukalifikiria hapo au umeelewa vipi hii issue ambayo inaendelea kati ya Kajala na Harmonize. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.